Na mtazamaji, karibu, ikiwa ni siku ya Ijumaa, nikiwa namshikilia zamu Mashirima Kapombe, niko na Al-Ustadh Nuhu Zuberi Bakari na pia vile vile Mnene Nyaga, kama unavyopenda unaweza muita nyama mbadala. Kwa kifupi, labda pengine leo tunatarajia nini katika shairi Nuhu?
Pametokea visa vingi tu vya mauaji na vijana wanauana bure, na wauliza mbona mnauana bure?
Sema kitu katika nipe nikupe.
Leo hata ningeenda Marekani lakini nikajua wajui Kiswahili, lakini kule nitawapa, lakini inalingana na masuala ya hali ya hewa.
Masuala ya hali ya hewa, lakini utakuwa dokezea mapema.
Siwapi kidokezo
Okay, sawa sawa. Na mtazamaji, kama unavyosikia ni kwamba anasema mbona vijana wanauana bure, subiri upate shairi lenye mafunzo. Na pia vile kwa nipe nikupe anasema atakuwa anaangalia muktadha wa Marekani, lakini mambo yanafungamana na hali ya hewa.
hali ya hewa.
Mtazamaji, mbali na hayo, haya ndio ambayo tumeweza kuyapa kipaumbele.
Idadi ya waliofariki kwenye ghasia za dhahabu Ikolomani yafika watu wanne, watatu wakiuguza majeraha ya risasi.
There's a lot of questions about, should we be getting assistance? Kenya should be self-reliant.
Marekani yawahakikishia Wakenya usalama wa data zao, sekta ya afya ikipigwa jeki ya zaidi ya shilingi bilioni 200. Mabalozi wa bara Ulaya na Marekani washinikiza uchunguzi huru wa mauaji na ghasia nchini Tanzania. Kwenye Longalonga tunauliza, matanguo ni nini?
Kuahirisha kitu.
Matanguo ni mashida.
Kuharibu kitu kama kuharibu sheria.
Je, ni shida ama ni nini? Utajua baadaye. Kwa sasa karibu, tukiwa tuko tayari kwa taarifa zetu, nikiwa na Wilson Ochuka tayari kunisaidia kwa taarifa hizi kwa ishara. Naam, idadi ya watu waliofariki kufuatia vurugu za Alhamisi huko Ikolomani, kaunti ya Kakamega imefikia watu wanne baada ya mtu mmoja zaidi kufariki akipokea matibabu. Wakazi wengine watatu wanapokea matibabu baada ya kupigwa risasi, huku maafisa wawili wa polisi wakiwa mahututi baada ya kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kupinga shughuli ya kuchukua maoni ya ununuzi wa ardhi kwa uchimbaji dhahabu. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, watu 63 wamekamatwa wakiwemo wawakilishi wadi wawili.
Katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Kakamega, familia za watu wanne waliouawa wakati wa machafuko eneo la Isulu Ikolomani walifika kutambua miili ya wapendwa wao. Moja ya familia zilizofika hapa ni ile ya Conrad Ashioya aliyepigwa risasi nje ya duka wanakodai alienda kununua vifaa vya kazi.
Asho nilimtuma aenda alete tape measure kwa muhindi. Vile alifika kwa muhindi, baadaye nikasitukia mlio wa marisasi ikipikwa. So kwenda huko kuangalia, nikapata ndugu yangu ako chini amepigwa risasi.
Yeye ndiye amekuwa tegemeo yangu, yeye ndiye amekuwa macho yangu. Kwa hivyo kitu naomba tu serikali tuangalie haki.
Familia inasema Ashioya alipigwa risasi kwenye paja na kuvuja damu nyingi. Katika kituo cha polisi cha Central, familia zaidi zilifika kuwaona jamaa zao waliokamatwa na polisi wakati wa operesheni usiku wa kuamkia leo, familia hizo zikilalamikia jamaa zao kudhulumiwa.
Askari waliingia ndani wakachukua watoto pamoja na watoto na baba yao wakawapeleka nje, wakaanza kuwapika. Nikauliza kwa nini mnawachapa? Mimi mama nilipewa kofi, ile kofi ya ajabu, nikarudi kwa nyumba.
If the government has agreed with us to mine gold, they must advertise the tender all over the world, and whoever wins should be brought to us. Shanta is a private, we don't know who they are.
Wakazi wanadai shughuli ya kununua shamba la ekari 337 lenye dhahabu ya shilingi bilioni 680 inaendeshwa bila uwazi na kuhofia watapoteza kipato chao. Watu 63 wakiwemo mwakilishi wadi wa Idakho Central Akidius Liyayo na mwakilishi wadi maalum Ann Mulwale wamekamatwa kwa madai ya uchochezi.
Mwenye kugonga huyo ofisa dada kichwa tumemshika, tuko naye. Mwenye kuharibu mali na shule tuko nao, tuko na hawa kabisa, ambayo wametambuliwa na maofisa na wananchi. We have the real guys.
Si hatukubahatisha, hatubahatishi.
Polisi wawili kati ya 23 waliojeruhiwa wako hali mahututi hospitalini, watu wengine watatu wakiuguza majeraha ya risasi hospitalini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na watu wanne wamefariki huku kadhaa wakijeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea huko Wakungu, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia. Ajali hiyo iliyohusisha matatu inayomilikiwa na kampuni ya Sugar Zone Sacco ilitokea pale gurudumu la matatu hiyo lilipopasuka na dereva kushindwa kuidhibiti. Matatu hiyo iliyokuwa inatoka Bumula kuelekea Port Victoria ilianguka na kusababisha vifo vya dereva, mwanamke mmoja na wanaume wawili. Majeruhi walipokea matibabu katika hospitali ya Misheni ya Nangina. Na ubalozi wa Marekani hapa Nairobi umepuuzilia mbali madai kuwa data za Wakenya na sampuli za wagonjwa zitasambazwa kiholela kwa serikali ya Marekani kufuatia kutiwa sahihi kwa mkataba kati ya nchi hizo mbili. Mwakilishi wa serikali ya Marekani nchini Susan Burns amesema kuwa mkataba wa ushirikiano wa afya uliotiwa sahihi na Rais William Ruto na waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Marco Rubio jijini Washington DC unalenga kufanikisha mipango mbalimbali ya afya nchini. Na kama anavyoarifu Emily Chebet, makubaliano hayo pia yatachangia kuongezwa kwa bajeti ya afya kwa dola milioni 850 katika kipindi cha miaka 5.
Kenya imekuwa nchi ya kwanza kutia saini makubaliano ya moja kwa moja ya sekta ya afya na serikali ya Marekani. Mkataba huo wa dola bilioni 2.5 utawezesha Marekani kuwekeza shilingi bilioni 208 kwa huduma za afya nchini kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ubalozi wa Marekani nchini unasema pesa hizo sio mkopo, bali ni msaada unaolenga kuimarisha mfumo wa afya nchini na kupunguza utegemezi wa wafadhili.
There's a lot of questions about, should we be getting assistance? Kenya should be self-reliant. What about our sovereignty and our rights? And I think that this is really an investment in Kenya's sovereignty and self-reliance.
It will be a transition, a phased transition over time to try to get to it, make sure that the government has the systems to be able to do this.
Aidha, Balozi Burns amepuuzilia mbali madai kuhusu kusambazwa kwa data za Wakenya kwa serikali ya Marekani na ukusanyaji wa kiholela wa sampuli za wagonjwa, akisema mikakati kabambe ya ulinzi na usalama wa data umewekwa.
We are just putting on in paper the similar policies that we've followed for many, many years in this space. And so any data sharing going forward will be aggregated data. In other words, not personally identifiable data.
We would test some of the specimens where they didn't have the capabilities within their own labs, so that we would actually continue that moving forward. Also part of the agreement is building up their lab network so that they have those capabilities themselves.
Akizungumza baada ya kutia saini mkataba kati ya nchi hizo mbili jijini Washington DC, Marekani, Rais William Ruto aliahidi kuhakikisha fedha hizo zimetumika kusambaza vifaa vya kisasa hospitalini, utoaji huduma kwa wakati ufaao, kuboresha utendakazi na kutoa bima ya afya kwa wote.
And I assure you that every shilling and every dollar will be spent efficiently, effectively, and accountably.
That money is not just going to be spent to provide medicine and care, it's going to be spent to improve the domestic infrastructure, healthcare infrastructure.
Kulingana na makubaliano hayo, Kenya itaongeza bajeti za sekta ya afya ya serikali kuu na kaunti kwa hatua kutoka shilingi bilioni 10 katika mgao wa mwaka wa 2026-27 hadi shilingi bilioni 50 mwaka wa 2029-30. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mabalozi wa mataifa 17 wa bara Ulaya na Marekani wanaishinikiza serikali ya Tanzania kufanya uchunguzi huru kuhusiana na mauaji ya raia wakati wa machafuko ya uchaguzi nchini humo. Mabalozi hao wanataka mashirika ya kijamii na kidini pamoja na wanasiasa kutoka pande zote kujumuishwa kwenye kamati iliyoundwa ili kufanya uchunguzi huru na wa haki na wa kubaini ukweli. Na kama anavyoarifu Ben Kirui, mabalozi hao pia wanataka serikali ya Tanzania kukabidhi familia zilizoathirika miili ya jamaa zao ambayo inazuiliwa na serikali.
Samia Suluhu Hassan.
Wanasema mikosi ikianza haikatiki, na katika kile kinachoonekana kama mwiba kwenye kidonda kinachofuja usaha, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kupashwa vidonge kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, ikikosolewa kufuatia machafuko na vurugu zilizoshuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 29. Sasa balozi za Uingereza, Kanada, Norway na nchi nyingine 13 za Ulaya zimetoa taarifa ya pamoja kulaani mauaji, utekaji nyara, vikosi vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Taarifa hiyo iliyoridhiwa pia na Marekani na Umoja wa Bara Ulaya inataja ripoti za kuaminika kutoka kwa mashirika mbalimbali ya Tanzania na ya kimataifa zinazotoa ushuhuda kuhusu mauaji ya halaiki, kukamatwa kwa raia na viongozi wa upinzani kiholela, kutoweka kwa watu na juhudi za kuficha mili ya waathiriwa. Mabalozi hao wakiitaka serikali ya Tanzania kuachilia mara moja mili ya waliouawa na kuzipokeza familia zao mili hiyo, kuachilia huru wafungwa wa kisiasa na waandamanaji, na kuhakikisha kuwa walioko rumande wanapata msaada wa mawakili na huduma za matibabu. Pia wameshinikiza serikali kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika AU na Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC katika ripoti zao kuhusu uchaguzi wa Oktoba tarehe 29 ambazo zilibainisha wazi changamoto zilizosababisha uchaguzi kutokuwa wa haki na huru. Aidha, mabalozi hao wameishtumu serikali ya Tanzania na haswa vikosi vya polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kuitaka serikali kuondoa vikwazo vinavyobana uhuru wa vyombo vya habari na upatikanaji wa taarifa, wakisema vikwazo hivyo vinakiuka wajibu wa kimataifa wa Tanzania. Japo mabalozi wameunga mkono kuundwa kwa kamati maalum ya kuangazia machafuko na vifo vilivyotokea, mabalozi hao wanapendekeza kujumuishwa kwa mashirika ya kijamii, mashirika ya dini na wadau wote wa kisiasa ili kamati hiyo iangazie masuala hayo kwa uwazi na bila kuingiliwa na serikali. Shinikizo dhidi ya Rais Samia zinajiri siku chache tu baada ya kauli zake kali akizikemea nchi za kigeni kwa kile alichokitaja kama kuingilia masuala ya ndani ya Tanzania.
Hawana hata aibu. Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you?
Uchaguzi wa Tanzania ulifanyika katika mazingira magumu, ikiwemo kukamatwa kwa viongozi wa upinzani na mabadiliko ya sheria yaliyopunguza uadilifu wa mfumo wa uchaguzi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, tukitoka nchini Tanzania tukirudi hapa ni kwamba taharuki imetanda katika eneo la Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo saa chache baada ya mkataba wa makubaliano kutiwa sahihi ili kurejesha amani katika DRC. Mkataba huo uliotiwa sahihi na Rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi unatarajiwa kuondoa silaha mikononi mwa wapiganaji wote wakiwemo wale wa M23 na kuwafungulia mashtaka waliohusika kwenye mauaji ya mamilioni ya watu. Emmanuel To na taarifa hiyo kwa kina.
Ni mkataba wa makubaliano unaotarajiwa kuzima kabisa mapigano ambayo yameendelea kwa takriban miongo mitatu katika mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Marais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC wakitia saini makubaliano hayo mjini Washington DC nchini Marekani, katika hafla iliyoshuhudiwa na Rais Donald Trump wa Marekani na Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The Washington agreements are not yet another document. These represent a turning point.
Rwanda, I know, will not be found wanting. I can assure you of that.
Mkataba huo unatarajiwa kusitisha mapigano katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, kuondoa silaha kwenye mikono ya wapiganaji wa M23 na wengineo, kuwarejesha kwao waliofurushwa na kuleta haki kwa familia mamilioni ya watu waliouawa na kujeruhiwa wakati wa mapigano.
They've spent a lot of time killing each other, and now they're going to spend a lot of time hugging, holding hands, and taking advantage of the United States of America economically like every other country does.
We will spare no effort to ensure this agreement is fully realized, mobilizing every resource and partner to secure peace.
Wakati huo huo, Trump pia amesema Marekani imetia saini mikataba yake ya madini na DRC na Rwanda ambayo itafungua fursa mpya kwa Marekani kupata madini muhimu. Trump akisema Marekani itatumia baadhi ya kampuni za Marekani kwa nchi hizo mbili ili kuchimba baadhi ya madini adimu.
And we're going to Take out some of the rare earth and take out some of the assets and pay, and everybody's going to make a lot of money.
Licha makubaliano hayo, hali imeendelea kuwa tete haswa katika miji ya Bukavu na Goma, hofu ya mapigano mapya kuzuka ikitanda, haswa baada ya mpango mpya wa kuwanyang'anya silaha wapiganaji kutangazwa, watetezi wa haki za kibinadamu wakipinga mikataba hiyo. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen.
Nayo Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu KNCHR imemtaka Rais William Ruto na wabunge kuonyesha nia njema ya kisiasa na kubuni mikakati ya kuwafidia waathiriwa wa ghasia zilizotokea wakati wa maandamano. Mwenyekiti wa tume hiyo Claris Ogangah amesema kuwa tume hiyo iko tayari kuongoza mchakato wa kuwafidia waathiriwa na kuitaka bunge kuunda sheria itakayowezesha shughuli hiyo kufanyika haraka iwezekanavyo. Mahakama ya Kirinyaga ilitoa uamuzi Alhamisi kuwa rais hana mamlaka ya kuamuru kufidiwa kwa waathiriwa na kusema KNCHR ina jukumu hilo, ila sheria ya kufanya hiyo sharti iwepo.
Is a clarity on the role of compensation. And we are happy that the court has clarified that particular clause and said that the commission has that mandate to compensate.
We cannot go back to where we came from. The journey has been so far and so long and very bloody and very tiresome. Going back is letting down all those people who died, all those people who suffered, who got jailed, who got injured.
So we hope that we are going to move together forward to ensure that we defend human rights, especially those people at the front line defending these rights, because
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo kuhusiana na wale wanapaswa kufidiwa, tunachukua mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuwa na mengi kabla kwenda upande wa pili wa Longa Longa. Naam, karibu tena mtazamaji. Mahakama Kuu imempa afueni gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo baada ya majaji kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa ikitaka abanduliwe ofisini. Kwenye kesi hiyo, Guyo na naibu wake John Lowassa walitakiwa kujiuzulu kutokana na madai kwamba walihama kutoka chama cha Jubilee walichotumia kugombea viti na kujiunga na chama cha UDA. Majaji walitupilia mbali kesi hiyo kwa msingi kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha kuwa wawili hao walijiuzulu rasmi kutoka chama cha Jubilee. Safina Chengouma na maelezo zaidi.
Nyingine tena, gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo ameponea dhoruba ya kisiasa. Hii ni baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi iliyomtaka jiuzulu kwa madai ya kuhama kutoka kwa chama cha Jubilee alichokitumia kugombea ugavana katika uchaguzi uliopita na baadaye kujiunga na chama cha UDA.
The petitioners assailed the first and second respondents' conduct on the 2nd of June 2023, alleging that it was a defection to another political party, which undermines the principles governing multi-party democracy, and thus the court should declare the first and second respondents by their action resigned from their positions as governor and deputy governor of Isiolo County.
Jopo la majaji watatu lilitupilia mbali kesi hiyo likishikilia kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kubaini kuwa Guyo na naibu wake John Lowassa walifuata taratibu zilizoko katika sheria ya kudhibiti vyama vya kisiasa na kujiuzulu rasmi kutoka chama cha Jubilee.
Without the evidence, we are unable to satisfy ourselves on the question of whether the conduct complained of constituted what is referred to as deemed resignation from a political party under Article 1 or this sub-Article 3 of the Constitution, as read with Section 14A of the Political Parties Act. We thus find the petition lacks merit and is hereby dismissed. We make no orders as to costs.
Jaji Lawrence Mugambi hata hivyo alionya kwamba uzoefu wa kuhama vyama bila udhibiti huenda ukasambaratisha hatua zilizopigwa kidemokrasia na unakiuka haki za wapiga kura.
When one chooses to contest for elections on a political party, it has to be appreciated that the election is not just about the person alone. Party affiliation and ideology also play a critical part in the decision made by the voters during such an election. It would therefore be a serious political deception and lack of regard for the electorate for one to go about changing political parties without regard for the electorate.
Uamuzi huu umeleta afueni kubwa kwa gavana Guyo ambaye alinusurika jaribio la kumfurusha ofisini miezi chache iliyopita kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, ukiukaji wa katiba na ukosefu wa maadili. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Na tukiendelea ni kwamba wafugaji wametakiwa kuwa waangalifu wanaponunua bidhaa ili kuimarisha uzalishaji nyama na maziwa. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kiwanda kipya cha kutengeneza chakula cha mifugo cha Joymax kaunti ya Kirinyaga, wataalamu wa mifugo wamesema kuwepo kwa bidhaa ghushi sokoni ni mojawapo ya mambo yanayoathiri uzalishaji na mapato ya wafugaji. Wafugaji wamehimizwa kuwa makini wanaponunua vyakula vya mifugo. Kiwanda cha Joymax kina uwezo wa kusaga takriban tani 480 ya chakula cha mifugo kila siku.
In response to the growth of the livestock sector, we have expanded our product range to become a one-stop shop for animal feed.
Wale ambao wameitumia, kwa mfano unanunua ile tunaita high yield 33 kama 3300, ng'ombe automatically inaongeza kilo 5 ama lita 5. Ukihesabu 5 liters times 30 days, hizo ni 150 liters. Ukipiganisha na 50 shillings unakuta umeongeza over 7,000 shillings.
Joymax Animal Feeds, when you choose us, you choose reliability. Quality yenye mnajua ya Kavagara ni the same quality mtapata kwa animal feeds.
Naam, tuelekee viwanjani ambapo maandalizi kabambe ya mbio za nyika za kimataifa zenye kiwango cha dhahabu za Chepsaita yanaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu. Mbio za mwaka huu zimewavutia zaidi ya wanariadha 10,000 kutoka kote ulimwenguni na pesa za watakaoshinda zimeongezeka hadi shilingi 750,000 ikiwa ni kiwango cha juu zaidi ulimwenguni. Mbio hizo zitafanyika hapo kesho na zitapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen.
Watu ya ADAK, nashukuru our officers wako hapa. Hakuna msamaha kwa mtu ambaye atahusika na madawa. Wale wamefungua chemistries na wana handle mambo ya madawa. Tunataka tuichunguze, tuhakikishe kwamba recommendation iwe inatoka kwa madaktari so that unaruhusiwa kununua madawa.
You have seen the changes, the transformation in the last 3 years of this event. It has been great. We are
800. I'm just here to give my best, and I will give them a challenge. So I will go out with them and I will stick to where I can, but I'm only doing a tempo run tomorrow.
Na mtazamaji, karibu, na kabla tuanze longa longa kwa sasa, watu walikwenda barabarani, tusikie walichokisema.
Matanguo ni nini?
Matanguo ni ugonjwa unaoathiri utumbo.
Matanguo ni nguo zimechakaa, zimeparara.
Matanguo ni ile sehemu ambapo maji yanaanzia.
Kuahirisha ama kutupilia mbali jambo.
Matanguo ya daraja yamevunjika.
Matanguo ni like mali maji inaanzia milimani.
Kwa kimombo wanasema maybe source of the water.
Mdudu uma mtu.
Wanatembea wakifanya mikono hivi.
The shore of River Nile.
Kuahirisha kitu.
Matanguo ni mashida.
Kuharibu kitu kama kuharibu sheria.
Ni yale viraka ambavyo pengine kwa njia moja au nyingine haiafikiani na mavazi kamili ambayo mtu afaa kuvaa.
Mtu ambaye yani kama ambaye hajielewi.
Kidogo inanichanganya. Ni kama ni nguo zimeraruka.
Useme kulikuwa na mahali pamekoseka, alafu unaweka kitu kwa njia ya usawa.
Matanguo, matanguo.
Matanguo ni mapato.
Ama kufafanua kitu kutoka maana fiche.
Mwenye uma ng'ombe kwa Kikamba tunamuita itangwa.
Naam, Alustadh na Mwenyega tunakukaribisha na tuanze na matanguo.
Matanguo. Matanguo sio nguo, tafadhali mtazamaji. Usije ukasema kwa sababu kuna nguo hapo ndani inaweza kuwa ni matambara fulani. Matanguo ni hali ya kubatilisha kitu ambacho kinaeleweka, sheria au kanuni fulani. Wakati wamekwenda mahakamani kwa mfano, alafu amri ikatolewa kwamba lazima hicho kitu kife au ni makosa. Kwa hivyo mahakama imefanya matanguo kuhusu sheria fulani.
Nitakupa mfano.
Natokana na neno tengua.
Bas. Mfano, wakati wa Krismasi watu wa kuuza vilabu wameteta na serikali imebidi ikabatilisha ule uamuzi wa kwamba vileo haviuzwi hadi saa 11. Kwa hivyo sasa wanaanza saa 8.
kwa sababu ni wakati wa starehe.
Yaani katika mifano yote
Ya, lazima tunaanza nyumbani.
Yaani amechagua hiyo tu.
Pili, kulikuwa na hoja ambayo ilikuwa imeletwa. Kumbuka kuna wakati ukienda kutoa shilingi milioni 1 lazima uelezee kwenye benki unapeleka wapi, ama kama unaleta unaosema zimetoka wapi. Hasa ndio vigogo walikuwa wanataka sheria ibadilishwe ili iende hadi milioni 5 ili zibebeke.
5.
useme kitu nujumu.
Yes.
No, nujumu.
Naam.
Unajua wakati mwingine unaweza ukapata pesa za ghafla.
Aha.
Sasa vitu ambavyo unavipata bila matarajio, hukutarajia kupata kitu, awe mtu au kitu, ukakipata bila matarajio, basi inakuwa ndio nujumu hiyo kwa Kiswahili.
Ehe. Mfano mzuri huu hapa tu kwenye runinga tunaona wengi vyu sasa. Wengine kwenye hizi bahati nasibu.
Ehe.
Juzi nimeona ni mtu alibeba nini? Ni milioni 100 ngapi?
50,000.
Kwa hiyo ukipata kitu ama mtu
Milioni 400.
Kwa hivyo ghafla, jamani
kwa ghafla.
Ra.
mtazamaji, tukimwona Mnene all of a sudden ndio huyo magorofa ndio haya, tuulize hii ni nujumu ya Mnene Nyaga.
Ai, Bakari umeniombea vizuri.
Magorofa.
Ije hiyo ndu.
Na akipata magorofa tu kunakuwa na matanguo inatilishwa kwa usalama wake. Ashuo. Tuende kwa Ashuo kabla tuende kwa Nipe Nikupe.
Ukienda sebuleni mara nyingi pana pale mahali Bakari upenda kukaa. Wewe unapenda kukaa. Ama sehemu ya mzee. Na ndio mara nyingi ukialikwa kwanza unangoja unaambiwa weka pale. Kwa sababu unaweza kukaa mahali ukaambiwa hapo palipozoeleka.
Aha.
Ndio.
Kiti cha baba au kiti cha mama.
Ndo hashu.
Yaani watu wanasema kila nyumba ina kiti cha baba au kiti cha mama.
Na cha mama.
Hivyo viti usikalie.
Kila nyumba hiyo.
Kila nyumba.
Hasa nyumba ambayo ina baba. Kwa pale pake hapakaliwi na mtu. Na mara nyingi mtoto ndiye atakutahadharisha.
Na kiti cha baba akikalia mama.
Kalie cha dadi.
Ephraim kutoka Thika na Nipe Nikupe Mnene Nyaga.
Ephraim,
Yes.
kuna kiangazi ambacho kinatutia hofu, janga linatuangalia la njaa. Mimi leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na zi, kama kiangazi.
Ngozi,
Hata kwenye malazi kuna vumbi.
shangazi,
Ukipumua kikohozi,
usingizi,
unajaribu kutabasamu unaonyesha ufizi.
usinzi.
Sinzi.
Zinzi, ehe. Na mara nyingine pia ukimtifulia vumbi, ukimshika ni mwizi.
Na mimi asubuhi nitakula mandazi.
Ukichanganyikiwa wewe ni chizi.
Ephraim
Naona Ephraim amempa Mnene dozi.
Ako sawa? No, ako sawa. Ako sawa.
amejitahidi. Nafikiri ni angavu umepiga cheka kwa kwenda.
Ameenda vizuri
Sema kitu. Kongole sana Ephraim, kwa kweli umeweza kujitahidi sana. Ali Ustadh,
kabisa.
Naam.
kazi kwako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua, na leo shairi langu ni kuhusu vijana. Ukipenda au ukichukiwa tulia, hakuna kuuana. Shairi linakwenda kama utakavyolisikia. Kuna mengi matukio ambayo yametokea, yamevileta vilio na wenzenu kujifia. Fanyeni mazingatio, mkomeshe kuwana. Na wauliza vijana, mbona mwauana bure? Hizi nyumba za kukodi za Airbnb ndizo zimeleta tadi, watu wafile nani? Banati na auladi wanaumiza jamii. Na wauliza vijana, mbona mwauana bure? Wengine kwenye ghorofa mara wanasukumana, wanadondoka na kufa bure, wanamalizana. Hebu punguzeni dhifa za ulevi na hiana. Na wauliza vijana, mbona mwauana bure? Mara mwadunga na visu eti kisa wasichana.
Ama ukanyimwa busu ukakasirika sana. Kwa dini haziruhusu binadamu kuwana. Na wauliza vijana, mbona mwauana bure? Jiepusheni kuteta na kujenga uhasama, havina faida vita ngumi huleta, na kama mwenzio ukamnyuta na kumfanya kilema. Na wauliza vijana, mbona mwauana bure? Na wauliza vijana, mbona mwauana bure? Rashidi, vipi, mbona umebanja?
Ili shairi mimi naona kama sijui walisoma moyoni. Alisema, alafu kuna mahali umezungumza kuhusu Airbnb, nikaona kama mnene anasema usiseme siri za huko.
Hapo kwenye kabusu hapo ndo.
Alafu amewaelekeza sana vijana, lakini kumbuka pia mashangingi wanaua vijana.
No, lakini unajua ukweli ni kwamba ukiangalia visa vilivyotokea kwenye maruninga hivi karibuni, unakuta watu wanaangushana kwenye ghorofa, Airbnb hizi, watu wanakwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, wanauana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inakuwa hivi.
Sema kitu mtazamaji, akikubali sawa, akikataa sawa.
Hakika.
Kuwa na usiku mwema.